Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Leo Jumapili ndiyo imekuwa ndiyo siku yenyewe, lakini ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa agizo kwamba siku ya Jumapili ambapo itafika watu wengi sana wawe wamejitokeza katika sehemu nyingi sana za starehe. Kama unavyojua kwamba Dar es Salaam ni mji ambao ulikuwa haujawekwa katika lockdown, na Tanzania Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alikataa mambo ya lockdown. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa na mwitikio mkubwa sana na wananchi wameonekana kuipokea kwa mwitikio mkubwa sana baada ya Mheshimiwa Rais kutoa agizo kwamba lockdown hamna, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuongea wazi siku ya juzi kwamba watu watokeze sehemu mbalimbali mradi wakasherehekee sikukuu ya Eid. Sasa hii ni baadhi ya sehemu ambazo tumepita maeneo ya bichi mbalimbali, kwamba watu wameonekana kutokea kwa wingi sana na watu wakaonekana kusherehekea sikukuu hii ya Eid pasipokuwa na wasiwasi wowote. Kumbuka kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao lilikuwa linasumbua sana dunia, yani lilikuwa linasumbua sana duniani na watu wengi pia walikuwa wakizungumzia kwa namna moja ama nyingine, lakini ilikuwa ni nafasi ambayo watu kama serikali iliwatoa hofu hivi kwamba nyie tokeni mkasherehekee sikukuu ya Eid, na tumeona leo watu wameenda kwa wingi zaidi kwenye nyumba za ibada. Watu wengi wamejitokeza kwa nyumba za ibada kwenda kufanya ibada, na ikiwa nchi nyingine ambazo zipo na zimekumbwa na tatizo hili, hamna kitu kama hichi ambacho kimeendelea hapa kwetu Tanzania. Ni nafasi ambayo sisi kama Top Level Tz tumepita kwenye baadhi ya sehemu ambazo watu wengi huwa wanakusanyika kunapotokea matukio kama haya. Watu wengi huwa wanaenda kurelax na familia zao, na leo tupo katika bichi hizi ili mradi kuangalia mazingira, mwitikio wa watu na agizo ambalo limetolewa na serikali. Je, watu wameingia kwa hali gani? Lakini imeonekana kwamba ni hali ambayo watu wameipokea kwa ukubwa zaidi. Tumeona hata hivyo watu wakiwa na furaha zaidi. Ukumbuke kwamba hata hivyo ni kwamba watu wengi sana walikuwa kama walikuwa wanatilia mashaka hivi agizo la serikali kwamba lockdown hakuna, lakini sasa hivi tunaona watu wana relax, na unavyoona hapa watu wana relax, wana enjoy kweli kweli. Ukiangalia hapa ndio huko wengine wanacheza mpira, wengine huku hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wameenjoy sana kitu hichi, na sisi kama Top Level Tz bado tunazidi kupita kila sehemu ili mradi kukuonyesha yale matukio ambayo watu wamepokea kwa uzito zaidi. Ni siku ambayo ilikuwa imetangazwa kwamba kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitafanyika, lakini pia ukiachia mbali vitu ambavyo vitafanyika, ibada pia ilielezwa kufanyika siku hii ya leo, lakini na mambo mengi sana. Watu wengi kama walikuwa wametilia mashaka hivi inakuwaje kutokana na gonjwa zito ambalo limekumba dunia, lakini hii imekuwa kama kitu cha tofauti sana sana sana, na hii inaenda kuwa moja kati ya nchi nyingine labda zinastahili kuiga huu mfano ambao ulielezwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli zamani sana. Watu wengi walikuwa kama hawaamini hivi, lakini kwamba inaelezwa kwamba corona kwa sasa hivi Tanzania kama imepungua hivi. Corona sasa hivi Tanzania kama imepungua na watu wanaonekana wako happy kabisa, na tumeona hata majirani zetu wameanza kuiga hili, yaani wameanza kulichukulia mikakati zaidi na tukio hili ambalo lilikuwa limeikumba dunia yetu. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz unaweza ukaona hivi ni baadhi kati ya sehemu nyingi sana ambazo tumejaribu kupita kuangalia mazingira, jinsi ya mwitikio. Tukumbuke kwamba watu walikuwa na hofu nyingi sana, lakini serikali iliwatengenezea mazingira ya kutoa zile hofu zao ambazo wanazo. Kwa hiyo watu wameonekana hofu imewatoka, lakini pia watu wamekuwa wamejenga imani zaidi kwa serikali yao kutokana na vitu ambavyo serikali iliviweka na vitu ambavyo serikali iliwekea mikakati kutokana na kuweka mazingira mazuri zaidi kwa watu wake katika kujikinga na janga hili la corona. Kama Watanzania pia wameingia kwenye trendi nyingi sana, na serikali yetu pia imeingia kwenye trendi nyingi sana kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakielezwa hapo mwanzo. Kwa hiyo hii inakuwa ni kitu ambacho kimekuwa mfano wa kuigwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nchi jirani wanakuwa ni kitu cha kukiiga kutokana na kauli ambazo zilielezwa na serikali na mikakati ambayo ilichukuliwa na serikali yetu ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Magufuli.
Leo hii nimeona ni vyema nikitembelea maeneo fulani hivi, maeneo ya Kinyamwezi sana kama unavyoyaona, watu wamekuja kuenjoy. So, unajua bwana, sikukuu ya Eid watu wanaenjoy. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika mahali hapa. Kuna mwingine kaja tu Anaogelea. Kuna mwingine kaja tu kutulia, katulia kama hivi, anakula upepo mzuri sana, na watu wengi kweli tumeona wamejitokeza kwa wingi sana. Tunaona kama unavyoona hivi wamejitokeza ili waje kuenjoy bwana, na tunaona sasa hivi watu wanaenjoy, wametoka sehemu mbalimbali kama unavyoona hapo, kama mwanzo nilivyokuambia, watu wanaogelea. Kuna wengine wamekuja tu kuenjoy, kuna wengine wamekuja tu kupumzika, kukaa, kwa sababu tunajua bwana, sikukuu hii hapa, mtu katoka nyumbani kala pilau kashiba, anaona da, ngoja tu niende sehemu nitulie, nione jinsi gani bahari ilivyo na vitu vingine vingi. Unajua katika mkusanyiko wa watu bwana, kuna favor fulani hivi ambao mtu anakuwa anaipata, tofauti na ukiwa nyumbani, tofauti na ukiwa unafanya shughuli zako mwenyewe. Siku kama hii hapa ni vizuri sana kuwa na time ya kuenjoy sometime, kwa sababu muda mwingi unaweza ukawa unafanya kazi usipate time ile ya kuenjoy, lakini unapopata time kama hii hapa, siku kama hizi hapa za sikukuu kama hizi hapa, ni vyema ukaona da, ngoja na mimi mbona niende nika enjoy, ili kwa sababu ukiangalia sometime unaweza ukawa na pressure, au sio? Pressure, mawazo nini amekusonga, lakini siku kama hizi hapa zinakuwaga siku fulani hivi yani za kuenjoy sana, kwa sababu ukiangalia ni siku fulani hivi ambazo watu wengi huwa wanapoteza mawazo, kwa sababu ukiangalia kuna watu wanaweza kuwa na mawazo mengi sana, lakini issue ni kwamba ni kuenjoy tu.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.